Chukua kombe, tumefungwa mara nyingi na Yanga, tumefungwa mara nyingi na Azam. Timu imekuwa mbovu, matokeo mabovu, sio kimataifa, sio ligi kuu, sio Mapinduzi. Tunatafuta furaha, hatutafuti nini, tunatafuta furaha pale. Kwa hiyo viongozi wakae pamoja, waelewane, wakae pamoja na wachezaji. Angalia Yanga, kila mechi wanaocheza viongozi wamejaa uwanjani, ila Simba utakuta mechi utamuona injinia, mchezaji labda yupo Uganda anamfuata mwenyewe, lakini Simba tuna mambo hayo.
Kwa hiyo kama mwenyekiti naye anazunguka kama injinia.
Sina maanisha zunguka. Simba hawana yule mtu anayesimamia usajili, Mtu wa maamuzi.
mtu wa maamuzi.
Zamani alikuwa marehemu Hanspope, yule alikuwa mtu, alikuwa mafia, anajua mchezaji. Anaweza kama umekoshiana mke wako huko unahitaji furaha upewe Simba, lakini ukifika huko ndo zaidi.
Ukifika huko
yani ndo zaidi, yani unarudi na kalaa, ukifika hata nyumbani huko mtoto anakula bakola. Wachezaji ili wafanye vizuri lazima uongozi. Uongozi ungekuwa unapiga kelele. Bana, kama mnacheza chini ya kiwango tunakata mshahara labda robo tatu, lakini viongozi matokeo yanakuwa mabovu na wanafurahi.
Ikiwa ni siku nyingine tena tunakwenda kuzungumza habari zote za kimichezo, na hii leo bwana, nimepata ugeni wa kuweza kutembelea kijiwe kimojawapo cha mashabiki mbalimbali wa soka bwana. Kauli mbiu yetu imekuwa ni ulipo tupo, na hatimaye nimeweza kufika. Wewe ambaye umenitafuta kwa muda mrefu, nimeweza kufika hapa ulipo bwana. Leo tunakwenda kuigusia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana. Kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu yangu, za huko?
Ah, njema njema bwana. Klabu ya Simba kumekuwa na matukio mengi sana huku mchezo wa dhidi ya Esperance de Tunis ukiwa umebakia masaa machache kwenda kuchezwa.
Ni kweli mchezo umebaki muda mchache, tunacheza kesho majira ya saa 1 usiku. Mchezo utakuwa mzuri. Kwa imani yangu mchezo utakuwa mzuri.
Lakini kumekuwa na makelele mengi sana juu ya klabu hiyo ama mwenendo huo wa klabu, huku baadhi ya nyota ambao tuliweza kuwashuhudia miaka iliyopita akiwemo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akiweza kurejea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa na makelele mengi sana ujio wa Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports.
Makelele ni mengi kutokana na timu haipati matokeo, hatujachukua kombe muda mrefu. Kwa lazima makelele yawe mengi kutokana na matokeo ambayo yapo nyuma miaka hii ambayo tumeipitia.
Ndio.
Ujio wa Chama kwangu mimi ni mzuri kwa sababu kwa sasa hivi ukitafuta namba 10 hapa Tanzania au nje kumpata ni ngumu, ambaye anaweza kuangalia mazingira ya Tanzania mfano mpaka mfumo mkubali inakuwa ni changamoto. Ila kuja kumwangalia Chama ana uzoefu mkubwa wa ligi kuu ya Tanzania, michuano ya kimataifa, tumemuona sana, ametoka Yanga, ameenda Singida. Then amerudi tena Simba. Kwa mimi na upongeza uongozi wa Simba kwa kumrudisha kutokana wameangalia hili nalo. Inawezekana tungemtafuta mchezaji mwingine namba 10 sehemu tofauti tukamleta Simba. Na moja kwa moja sisi hakuna mtu kupumzika, mechi zinaendelea. Kwa hiyo anapokuja lazima alikave muda ule ule awe kwenye timu. Na hatuna namba 10 mwingine ambaye tunamtegemea. Lazima yeye moja kwa moja aingie kwenye first 11. Kwa hiyo tukaona chaguo letu kubwa itakuwa Chama. Then mwingine tutamtafuta ambaye atakuja kurecover endapo Chama anaumwa au yule mtu akiwa ameshaingia kwenye top na kwenye kikosi kikuu.
Lakini makelele ni kwamba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ndani ya Young Africans alikuwa anakaa benchi asilimia kubwa.
Ni kweli alikuwa anakaa benchi kutokana sio kwa kiwango, kutokana na mfumo wa Yanga. Yanga wanatumiaga sana wings pembeni, huwa hawatumii viungo wengi. Simba ndio ina mfumo wa kutumia viungo wengi. Kwa hiyo ni mfumo ndio umemkataa, lakini sio kiwango.
Lakini ukiangalia mwenendo wa timu hivi sasa katika suala la usajili baada ya kuja Steve Barker ndani ya Simba Sports, ukiangalia mechi za Mapinduzi, lakini mpaka mechi ya juzi dhidi ya Mtibwa, ni kama Simba Sports haina mfumo maalum ndani ya uwanja.
Ni kweli timu haijapata matokeo na wachezaji wengi walikuwa kwenye CHAN, namaanisha Morocco, na wachezaji wengi walikuwa hawajaingia kwenye mfumo, wengine wametoka nyumbani wamepumzika, hawajacheza mechi nyingi, wengi walitoka nyumbani, hatukuwa na kambi. Kwa hiyo mchezaji ametoka nyumbani baada ya siku 4 ndo kuna mechi. Kwa hata ingekuwa nani, lazima iwe hivyo. Timu imechangia vipi? Kuna wachezaji ambao wameondoka. Mechi ile tumecheza na Mtibwa hawakuwepo.
Ndio.
Na Mukwala tayari alikuwa tayari kashapata ofa na kashauzwa. Kwa hiyo haiwezekani yani upate matokeo kivile ukiwa mchezaji unamtegemea hawapo kwenye physical. Ni mechi ilikuwa ngumu kwangu.
Lakini ukiangalia ndani ya Simba Sports kuna maingizo ambayo yanapigwa sana kelele likiwemo la Nickson Kibabage ambaye taarifa rasmi ya Singida Black Stars ambao na wao waliweza kuitoa ni kwamba mchezaji huyo ameenda klabu ya Simba Sports bila malipo. Sasa watu wanatilia mashaka, huenda Clatous Chota Chama naye inawezekana ikawa bure.
Mimi Dickson Kibabage namuona ni mchezaji mzuri, alikuwa KMC, KMC wakamuuza na imani alikuwa anacheza ligi ya Morocco.
Ndio.
Morocco alicheza kutokana na corona akarudi nyumbani Tanzania. Na huyo Nickson Kibabage sio mbovu, amecheza ligi, amecheza mechi kubwa ya kimataifa kwa Yanga pale. Kwa sisi watu wanaona kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa uwezo wa Dickson Kibabage wanaona ni mdogo, lakini hata ukimwangalia yule Mwenda, Simba alikuwa anakaa benchi. Katoka Simba achezi kabisa, kaenda Singida, Singida ndo amemchukua Yanga na anaanza.
Ndio.
Kwa hiyo ni kawaida. Mimi na imani Kibabage mwenyewe akifikiria, akiangalia ile brand aliyobeba ni kubwa, Simba ni timu kubwa. Yeye mwenyewe akifanya mazoezi, mbona watu watamshuhudia, atakuwa mchezaji mzuri tu.
Lakini ndani ya Simba Sports kumekuwa na maingizo mapya kila msimu. Nini hasa ni shida ambayo inawasumbua ama inawatafuna Simba Sports ndani ya klabu hiyo?
Maigizo yanatokana timu kuto kufanya vizuri. Timu isipofanya vizuri, ikiwa una mwenzako amechukua kombe na timu yake na perform vizuri, lazima wewe utatafuta mchawi nani, mchawi nani, utatoa mtu huyu, mweke huyu, utatoa huyu, weke huyu. Kwa hiyo tatizo inakuwa hivyo kutokana hata wachezaji wanaokuja hawakizi viwango. Mtu anakuja mfumo unamkataa, basi haiwezekani ukae na mchezaji ambaye la mfano Joshua Mutale ana msimu miwili mpaka sasa hivi ana goli moja.
Ndio.
Kaa naye hata wewe.
Lakini wapo wengine mfano kama Kibu Denis naye takwimu zake sio nzuri sana ndani ya Simba Sports.
Kibu Denis hafungi wala atoe assist, ila ana mchango mkubwa sana ndani ya Simba. Ukija kuangalia anatengeneza, anajua kukaba, anajua kuilinda timu, ni mtu ana nguvu, wewe wenyewe unajua kabisa. Tukimwacha timu yote inaweza ikaja ikamchukua bure kabisa. Ana uwezo, mchezaji mkubwa yule. Ndio.
Lakini ukiangalia mazingira ndani ya Simba Sports ni kama viongozi wanashindwa kubakiza nyota wao muhimu. Leo hii tunamshuhudia MVP wa msimu uliopita Jean Charles Ahoua anatoka ndani ya Simba Sports, lakini pia hivi sasa Dese Mukwala naye ameweza kuondoka ndani ya Simba Sports. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili ni kama wana uwezo wa kubakiza nyota wao muhimu ndani ya kikosi, na ndiyo maana asilimia kubwa wakifanya replacement zinakuwa ni kwa wachezaji wachache ndani ya kikosi chao, lakini kwa Simba inakuwa tofauti zaidi.
Kwa mchezaji awali bakiza miezi 6, kwa taarifa nilizozipata alikataa kuongeza mkataba. Simba wakaja akapiga mahesabu, kama ni miezi 6 imebaki, tukimwacha ina maana ataondoka bure. Heri tumuuze hii hela, tuangalie mchezaji gani ambaye anaweza akaziba pengo lake. Na Mukwala naye alikuwa amebakiza miezi 6. Wote tumeuza, sasa tumewacha bure? Hapana. Wote tumeuza, tumepiga hela na tunatafuta mbadala wao.
Kwa mwenendo wa hivi sasa wa klabu hiyo ya Simba Sports, mechi dhidi ya Mtibwa ya ligi kuu NBC Premier League wameweza kutoa sare, lakini pia wanaenda katika mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo ambao ni mgumu sana kwa upande wa Simba, na tukumbuke kwamba Esperance de Tunis yuko nyumbani, ana advantage ya nyumbani, lakini pia Simba katika grupu lake hana alama hata moja.
Ni kweli mechi ya Mtibwa ndo kama hivyo tulipoteza, maana hizi timu ndogo tusichukulie na udogo hivyo hivyo, hamna. Wao nayo watu wapo 11 na sisi tupo 11, wanapambana. Mfano hata Yanga alitoa sare na Mbeya City, ni timu ndogo imepanda ligi kuu mwaka jana, wamepanda nao yeye na Mtibwa, wote wamepanda sawa, ila kutokana na kikosi chetu hakipo sawa, kwa hilo timu tumetengeneza sana nafasi, tulishindwa kumaliziaji tu.
Sasa hapo kwenye usawa ndo watu wanataka kujua ni kipi ambacho hakiko sawa ndani ya Simba Sports.
Mimi na imani kuna wachezaji pia viongozi hawakai karibu na timu, viongozi wanaachiana, wanasusana, ni kila kiongozi atakaye kuonekana yeye nani yeye nani, haipo sawa. Yani kila kiongozi yeye anataka kujiweka pembeni, ajulikana mimi nikiondoka mimi timu haifanyi vizuri. Hawana umoja. Wangekuwa na umoja, sisi tunatafuta furaha, hatutafuti nini, tunatafuta furaha pale. Kwa hiyo viongozi wakae pamoja, waelewane, wakae pamoja na wachezaji. Angalia Yanga, kila mechi wanaocheza viongozi wamejaa uwanjani, ila Simba utakuta mechi utamuona Ahmed Ally. Ahmed Ally ana uongozi pale, yule ni mwajiriwa. Lakini Yanga unakuta si engineer, mchezaji labda yupo Uganda anamfuata mwenyewe. Lakini Simba tuna mambo hayo.
Kwa hiyo kama mwenyekiti naye anazunguka kama engineer.
Sina maanisha azunguke yeye mwenyewe, na yeye mwenyekiti ndo anateua kijana. Bana kijana huyu hebu teua, hebu wenyewe wajumbe kama 10. Hebu nendeni kwenye mechi. Lazima tuwape hamasa wachezaji, wachezaji wanataka motisha.
Ndio.
Ndio kama hivyo.
Lakini ukiangalia baadhi ya sajili, mfano sajili ya Allan Okello ndani ya Young Africans, viongozi wa Vipers walisema kwamba Viongozi wa Simba Sports walikwenda kwa ajili ya ofa ya Allan Okello, lakini wakataka wapunguziwe tena dau.
Ni kweli inawezekana walienda na alivyoenda, yani ndo kama hivyo ninavyokuambia, Simba hawana yule mtu anayesimamia usajili, mtu wa maamuzi.
mtu wa maamuzi,
Zamani alikuwa marehemu HansPop, yule alikuwa mtu, alikuwa mafia, anajua mchezaji anataka nini na anamfuata hata kwa gharama yote anaweza akamleta, lakini hamna, mara aende Mo, mara Mangungu, mara Teageni, yani hatuelewi nani msajili, hatuelewi mpaka sasa hivi.
ndio, Lakini baadhi ya mashabiki sasa hivi wamesusia kwenda uwanjani, uona kubaliana nalo hilo?
Ni kweli, hata ni mimi nasusa, kwa sababu haiwezekani wewe unatoa hela yako mfukoni, unapanda gari, unaenda uwanjani, unalipa kiingilio, umenunua jezi 45,000, unakaa hapa, matokeo hayafurahishi, afu kiongozi kakaa anacheka. Hata ni wewe uwezekani, hauna moyo huo, moyo sio wa chuma ndugu yangu. Watu wanataka furaha, hawataki nini? Watu wanataka furaha. Mtu umeweza kama umekoshiana na mke wako huko, unahitaji furaha upewe Simba, lakini ukifika huko ndo zaidi.
Ukifika huko
Yaani ndo zaidi, yani unarudi na kalaa, ukifika hata nyumbani huko mtoto anakula bakola kutokana na timu imekuzingua na mke amekuzingua, mtoto unamfanyaje?
Lakini ndani ya Simba Sports katika benchi la ufundi hivi sasa mwalimu mpya, kila anapokuja mwalimu mpya anakuja na benchi lake la ufundi, lakini kumekuwa na mabadiliko mengi sana ambayo kwa muda mwingine hupelekea timu kutofanya vizuri. Wewe kwa upande wa benchi la ufundi ndani ya Simba Sports unalionaje?
Mimi kocha kuja na benchi lake la ufundi ni sahihi, na yeye anahitaji yeye mwenyewe alifanyie kazi kutokana yeye ana slogan yake ambayo anaingia nayo mpya. Kwa mfano labda Matola, kwa mimi Matola simuungi mkono, japo kuna vitu ambavyo vinasababisha aonekane yeye ajitetee. Mfano timu wanavyodai viongozi wengi wanakwambia timu inakuwa haina mfumo. Kocha anayekuja mfumo wa Simba hujui. Matola kakaa zaidi ya miaka 5 anaujua mfumo wa Simba. Kwa hiyo Matola pale kaja kumpa bana yeye mfumo huu wa Simba wanacheza mfumo huu. Huu hivi, huyu hivi, ndio inakuwa hivyo. Lakini mimi sioni umuhimu wake kwa sababu hata Yanga mbona hamna mtu huyo na wanacheza vizuri. Kwa hiyo anafanyaje? Naye angalie changamoto nyingine. Sidhani kama kocha kweli una CV kubwa, unaweza ukawa Simba ukawa kwa kocha msaidizi kati kuna timu kibao ambazo zinakuhitaji. Inawezekana kuna manufaa anapata zaidi ya hayo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu Matola angalie timu nyingine tu.
Matola angalie
timu nyingine, naona.
Lakini ukirejea hapo hapo ndani ya Simba Sports, wachezaji wanao maingizo mapya hivi sasa ni maingizo ambayo kocha Steve Barker aliweza kufanya nao kazi hapo awali, lakini wengine hawakuwa na timu mpaka wanasajiliwa ndani ya Simba Sports. Je, unadhani wataweza kwenda kutoa kile kitu ambacho mashabiki wa Simba wenzako nakitaka ndani ya uwanja?
Mchezaji ambaye alikuwa hana timu ni mmoja ambaye ni winga ambaye alitoka ASEC Mimosas akaja Stellenbosch. Alikuwa Stellenbosch akatolewa kwa mkopo, alikuwa na miezi 6 ya kucheza ambaye ndio winga. Ila alifanya kazi na kocha
Vincent Yaure. Lakini hata ukimwangalia Ismail Tule beki wa kati naye hakuwa na timu ndani ya miezi 3.
Ni kweli hakuwa na timu kutokana na timu ilimvunjia mkataba kwa muda mfupi. Kwa hiyo naye yupo naye. Ila anaonekana ni mchezaji mzuri.
Unadhani wataweza kutoa kile kitu ambacho Simba wanakihitaji kwa wakati huu? Kwa sababu ukiangalia mchezo uliopo mbele ni mgumu dhidi ya Esperance de Tunis ambao Simba kwa namna yoyote ile anataka alama 3 ili aweze kufua matumaini ya kwenda kufuzu hatua ya robo finali.
Mchezo ni mzuri kama Simba atapambana, kwa sababu Esperance mpaka sasa hivi hawamjui Simba ataingia na mfumo upi na hamjui mchezaji hatari wa Simba ni upi, kwa sababu tuna maingizo mapya mengi. Kija kuangalia ule winga, beki, yaani hajui yupi namba, kwa sababu Chama na wanamjua kutokana wamemuona hivi, ila hawajui Simba atacheza mfumo gani. Kwa hiyo kwa Esperance ni mechi yao ngumu, ila kwa Simba kama watapambana, kama wanapambana vita, ni mechi nyepesi sana.
Ni mechi
Kwa Simba akipambana ni mechi nyepesi sana, kwa sababu Simba ya nani Esperance hawapo vile kama miaka iliyopita minne mitano walikuwa hapo juu. Sasa hivi Esperance wameshuka kweli kweli. Simba kama watapambana kutafuta pointi kweli, wanapambana kama vita, wanashinda mechi.
Wanashinda mechi.
Ndio, wanashinda mechi.
Ndani ya ligi kuu NBC Premier League umeweza kupoteza takriban mara 4 mfululizo ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League, lakini pia Mapinduzi Cup Azam amekufunga mara 2 mfululizo.
Ndio, Azam kanifunga kutokana timu yangu haipo sawa na imani, kutokana na wachezaji wengi kuto fiti kwenye timu. Usajili huu ulikuwa ni mgumu kwangu. Niliingiza kweli maingizo mapya, lakini wengi hawakuingia kwenye mfumo. Na ndio maana mpaka unaona miaka 4 hii sijapata ubingwa kutokana na wachezaji.
Wachezaji gani ambao hawajaingia kwenye mfumo wa Simba ambao wakatoa kile kitu ambacho nyinyi mashabiki mnakitaka?
Ni zaidi ya wachezaji watano ukiwaangalia.
Nani na nani?
Neo Maema, Joshua Mutale, huyu Steven Desa Mukwala, huyu anaitwa hata Alassane Kante, mchezaji ambao tumelamba dume na asilimia 90, anaitwa anacheza kiungo namba 8. Dogo anapambana, anapambana sana, anapambana, anaitwa Nabi Kamara, anapambana mno.
So tatizo ni kocha ama wachezaji wenyewe?
Wachezaji pia ni kwa sababu kwanza ni uongozi. Sababu uongozi ndio unamotisha wachezaji. Wachezaji ili wafanye vizuri lazima uongozi. Uongozi ungekuwa unapiga kelele. Bana, kama mnacheza chini ya kiwango tunakata mshahara labda robo tatu, lakini viongozi matokeo yanakuwa mabovu na wao wanafurahia. Mimi yani pigo langu kubwa lipo kwa uongozi. Viongozi wanachangia matokeo ya Simba. Kwa sababu haiwezekani timu unaona kabisa inacheza chini ya kiwango afu wewe mshahara mtu anakula ule ule. Unawaambia, unaweka chini, unawaambia bwana, mechi hii tunataka ushindi. Kama mmeshindwa kupata ushindi tunakata robo tatu ya mshahara. Wafanye kama Al Ahly, Al Ahly wanafanya hivyo. Timu haijapata ushindi wanakata mshahara mzima.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo mimi nachoomba uongozi wao makini.
Na kujirekebishe.
Sio jirekebishe, utoke utafute changamoto nini. Mshake tutatafutana huko.
Kwa sasa hivi nataka uchaguzi mpya.
Bora uchaguzi mpya utokee. Mfano hata Mangungu hakuna anamuelewa. Labda ndugu zake ana yani familia yake, lakini washabiki wa Simba sina imani anamuelewa. Kashindwa kutuunganisha wanachama na timu. Wanachama hapo mbali, wanachama sasa hivi wanasusa kwenda kwenye mpira. Wanachama sasa hivi kuna watu wanachama wapya wanataka kutengenezewa mfumo wa kuchangia timu. Wana haki ukiwa kama shabiki. Kuna wengine wanatoka kwenye ushabiki wanaingia kwenye wanachama, wana haki kuwa na kadi. Yeye kakaa hajaunganisha mashabiki, wanachama wala timu. Kila mtu yupo pembeni anaangalia. Angalia mfumo wa Yanga. Wenzetu wapo, wenzetu ni upande wa pili, lakini kuna vitu wanavifanya vina umuhimu. Unakuta wameunganisha kila unatisia Yanga wapo Kagera wanaenda kusajili wanachama mpya. Ule ndio mfumo unaotakiwa, timu iendeshwe hivi hivi bila wanachama. Kwa hiyo mimi naomba ifanyike hivyo. Uongozi uangalie namna gani ya kutatua hilo tatizo.
Lakini ukirudi ndani ya Simba Sports kumekuwa na baadhi ya mashabiki maoni yao ni kwamba Simba wanasajili wachezaji ambao asilimia kubwa hawaonekani na mashabiki yao. Ukirudi kwa Young Africans wao, mfano Allan Okello umemwona katika michuano ya AFCON kule Morocco ameonekana, lakini watu wengi wamekuwa wakibeza sana hususa katika sajili za hivi karibuni. Kipa Jibril watu wengi hawamfahamu. Unaona Simba inafaulu kusajili wachezaji ambao hawatambuliki au hawajawahi kuona na mashabiki wa Simba?
Hapana, ni matokeo tu. Mfano Jibril ni mchezaji mzuri, anadaka timu ya taifa ya Niger. Kipa namba 1. Na imani kwenye chani watu wamemuona. Ni kipa mzuri. Ila kutokana na matokeo kila mtu lazima kuone mchezaji afai unayosajili. Na mchezaji sio jina, unaweza kumsajili jina. Mutale alikuwa MVP Zambia. Kaja akafanya nini?
Ndio.
Mukwala alikuwa mfungaji bora Asante Kotoko ya Ghana, Kumasi Asante Kotoko.
Ndio.
Kaja akafanya nini? Kwa hiyo kuna mchezaji sio mchezaji anaocheza sio CV, mchezaji anacheza ni mwenyewe mguuni na upambanaji wake.
Ndio.
Anavyopambana mchezaji ndio unasababisha matokeo unayapata. Unaweza ukamchukua mchezaji bora akija huku Galasa. Upambanaji yeye mwenyewe akijua nini kilichomleta kwenye ile timu ndio utajua umuhimu wake.
Misumari nayo inasemekana inawezekana inachangia.
Misumari wanasema inawezekana, lakini mimi sina imani hiyo. Haiwezekani wewe eti hujui kupigana ukapigane na Mwakinyo kwa sababu ya uchawi wako, haiwezekani hiyo. Mimi na imani wao wenyewe kutokupambana. Uchawi upo, uchawi upo. Yaani uchawi wewe una mpira ukacheze eti kwa na mtu kwa sababu eti uchawi.
Ndio.
Uchawi hauchezi. Ungekuwa unacheza Nigeria ungechukua anachukua kombe kila muda. Uchawi hauchezi. Mimi na imani wachezaji wakija Bongo wanabweteka. Wao wapambane, wajue umuhimu wao nini uliowaleta.
Neno la mwisho kwenda kwa mashabiki wako wa Simba Sports huku tukielekea katika mchezo dhidi ya Esperance de Tunis.
Kwanza mimi nawapongeza kwa uvumilivu waliofanya, maana katika timu ambayo ina moyo mgumu ni Simba.
Ndio.
Ingekuwa ni Yanga hapa tayari kila kiongozi kashakula bakola. Simba nawapongeza, misimu minne hatujachukua kombe, tumefungwa mara nyingi na Yanga, tumefungwa mara nyingi na Azam.
Ndio. Ndio.
Timu imekuwa mbovu, matokeo mabovu, sio kimataifa, sio ligi kuu, sio Mapinduzi.
Ndio.
Nawapongeza hivyo, ila waendelee na imani mwaka huu utakuwa mzuri, msimu huu na imani utakuwa mzuri. Usajili uliofanyika kiukweli kwa mimi nauona una jicho la tatu. Tumetoa Una jicho la tatu, una matokeo mazuri.
Jicho la tatu.
Na ligi kuu tumepoteza, tukitoa kipolo kama tutashinda tutakuwa tumepitwa pointi 3.
Na imani tukipambana kweli kweli, tukipambana, mbona tunaenda nao sahani moja,
Nadhani nao
tunaenda nao sahani moja eh.
E bwana, shabiki wa Simba Sports anamaliza namna hiyo bwana. Asante kwa kututazama hadi wakati mwingine, na kwa heri kwa sasa.